Yapo mambo mengi mazuri ya kuambia ndugu zangu wana Simba, lakini muda hautoshi. Lakini niwaambie tu nyie mliosimama hapa, timu yenu anachezea Fabrice Ngoma. Huyu Fabrice Ngoma ana hatari. Juzi kwenye mechi amepiga assist katikati ya uwanja, hajawahi kutokea duniani. Aliichoku wa akakutana nayo mwamba akaenda akafunga. Sasa huyo Fabrice Ngoma tunaye Simba Sports Club. Huyo Fabrice Ngoma niwaibie tu siri, mtamuona tarehe 6 ya mwezi wa 8. Huyo ndo tulimteka airport Kibabe. Asante kabla magoli. Huyo Fabrice Ngoma ndo aliandaliwa jezi kabla hajatua. Uliwahi kuona wapi mtu ananunua nguo mtoto hajazaliwa? Au niwahadithie namna ambavyo tumemchukua pale airport? Napenda eh? Hadithi ya tulivyomchukua pale airport mtaikuta Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8. Nionyeshe kidogo. Napenda la. Tiketi mmekata? Basi bwana, tuliingia pale airport majira alfajiri alfajiri hivi saa 10:10. Hebu foto simama kwanza. Sasa una mwenyekiti kama huyo, unashindwaje kumpora mchezaji? Amepitia mafunzo yote ya kijeshi unayojua wewe. Basi tukaingia pale airport, wa tukaona amekaa kia salasala pale. Tukasoma lile bango la matangazo pale airport. Ndege kutoka Kongo kupitia Ethiopia inaingia saa ngapi? Saa 9. Tukaangalia wale wanasinzia alfajiri hiyo. Basi ndege ikashuka pale. Mchezaji ikatoka. Bonge la baba. Tukaambizana huyu anatakiwa aje Simba. Basi aliposhuka tukamkamata mkono pa. Wale wakashtuka. Ah, mchezaji wetu. Tukaambia wewe Ngoma, Wakongo wenzio wote wanakimbia hiyo timu. Njoo huku ucheze na Inonga Baka. Akasema kwa Kifaransa. Uzuri mwenyekiti Kifaransa anajua. Akasema kweli bana, kule nyumbani wale wakirudi wanarudigi na malalamiko tu, lakini Inonga akirudi amependeza, amenawiri. Tukamwambia basi hayo maisha ya kunawiri yanapatikana Simba Sports Club. Kamtazame Jean Baleke. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mengi mazuri tarehe 6 ya mwezi wa 8 tutakwenda kuyaona kwa macho yetu siku hiyo. Cha kufanya, nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Na kwa kuwapenda watu wa Buza, tiketi zinapatikana hapo. Nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Na tuwaambie tu Watanzania wote kupitia hadhara hii ya Wanabuza, hakutakuwa na fungulia mbwa siku hiyo.
Wiki iliyopita ilikuwa ukikatiza nje ya uwanja Benjamin Mkapa, wana wale mabaunsa wao wanakushika mkono, wanakuvuta, ukiuliza vipi, unaambiwa nenda kajaze uwanja, hali tete. Ndugu zanguni wana Simba, lazima tuepukane na fedheha kama hiyo. Raha ya shughuli ni watu. Yaani nyie watu mliokuja hapa kwenye uzinduzi wa hamasa ni wengi kuliko waliopita wiki iliyopita kwenye tamasha Mdodo. Na hiyo ndiyo maana ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tumeweka viingilio rafiki sana, shilingi 5,000 ni ndogo, lakini wakati huo huo ni nyingi. Tumemwangalia zaidi mwana Simba ambaye ana wakati mgumu katika maisha yake, lakini anahitaji kwenda kuiona Simba yake. Kwa nini umnyime mtu furaha kwa tamaa ya siku moja? Usipoenda Simba Day utahudhuria tukio gani jingine kubwa la Simba duniani? Ndiyo maana tumeamua kuwekea kiingilio rafiki. Hii ni timu ambayo inamilikiwa na Mohamed Dewji. Timu ambayo inamilikiwa na Mohamed Dewji, tajiri namba moja, haiwezi kuwa na njaa za hovyo hovyo za kuwakamua watu wake waende uwanjani. Ndio maana tumeweka kiingilio rafiki ili kila mwana Simba aweze kufurahia Simba yake. Kwa hiyo ndugu zangu ni wana Simba, tununue tiketi mapema, na tiketi zinakimbia. Kwa wale wanangu ambao tunasubiri siku ya mwisho, utaambulia manyoya. Na nikwambie tu, hii siyo Simba Day ya kuangalia kwenye TV, hii siyo Simba Day ya kuhadithiwa, labda huo unaumwa. Kama ni mzima wa afya, hii ni Simba Day ya kwenda kuiona kwa macho. Kuna mengi mazuri siku hiyo.
No.
Baada ya kusema hayo, ndugu zangu ni wana Simba, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa Simba mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yetu Saidi Fella, na yeye aje atupe salamu za Simba mkoa kuelekea kwenye Simba Day. Kubwa Fella, karibu.
Huyo.
Una chama utulivu wake mageti lazima mpate rasta kushambulia kumkaba wala usijaribu wanasema.
Asante DJ, asante DJ.
Shikilia hapo. Tumsikilize mkubwa na wanaye.
Eh bwana. Simba
Pamoja.
Temeke tupo.
Tupo.
Eh bwana, leo sio maneno mengi. Ahmed Abdalla ameshatwambia, AHMED ALLY, samahani. AHMED ALLY ameshatwambia mengi. Sisi tunachokihitaji tarehe 6 twende kwa wingi na tuwaonyeshe viongozi wetu tunavyoipenda Simba. Usajili wao wameutengeneza vizuri. Sisi tunataka tukapate furaha na furaha nzuri tukiwa uwanjani tukijaa. Kidhati kabisa mimi niseme nadhani mashabiki wengi tupo Simba, si ndio hivyo eh? Sasa Ahmed, sisi tukwambie tu tushajipanga, uzinduzi aliijeyo siku yenyewe. Kwa hiyo la msingi hapa nimeongozana na wenye viti wenzangu wa wilaya, nimeongozana na makatibu.